Yesu. Amen, amen, amen. Oh, hongera sana kwa waimbaji wote. Tumebarikiwa sana. Naomba nitumie nusu saa tu kuhubiri. Tumie nusu saa tu kuhubiri. Naomba nitumie nusu saa tu kuhubiri. Sema pamoja nami, safari ya wanafunzi wa Yesu. Safari ya wanafunzi wa Yesu. Katika Yohana 6 mstari wa 16 mpaka 21 tunasoma habari za Yesu. Alikuwa na wanafunzi wake, wakawa pamoja na watu, lakini baada ya hapo akawaambia wanafunzi, nendeni ng'ambo, mvuke bahari hii, bahari mwende ng'ambo kule Kapernaumu, vukeni bahari hii, mimi Yesu ngoja niwaage wanafunzi hapa. Ni akabaki anawaaga, lakini sio kuwaaga tu, akabaki anaomba Mungu. Sasa wanafunzi wakaendelea na safari. Sasa hawa wanafunzi wa Yesu, Yesu aliwaomba. Sema alimuomba Mungu. Yesu alimuomba Mungu akapata wanafunzi ambao alikuja kuachia kazi. Sasa wanafunzi wa leo ni wewe na mimi. Wanafunzi wa leo ni nani? Ni wewe na mimi. Baada ya hapo Yesu akawaambia sasa wanafunzi wavuke ng'ambo waende kule. Na wewe Yesu baada ya kukuita hajakuacha hivi hivi. Anakuita uvuke ng'ambo, ufanye mambo mengine ng'ambo ile. Ufanye kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ipo katika namna mbalimbali. Kuna kumtolea Mungu ni kazi ya Mungu. Kuwa muombaji ni kazi ya Mungu. Kuwa mwimbaji ni kazi ya Mungu. Kushuhudia ni kazi ya Mungu. Oh, kupiga rangi hapa kanisani ni kazi ya Mungu. Chochote ambacho Mungu amekuitia, amekuita uvuke ng'ambo. Kutoka hapo ulipokuwa umeokoka, kutoka hapo ulipokuwa mwenye dhambi, nenda ng'ambo sasa zaidi, na huko nako kuna majukumu ya kufanya. Ndio wewe leo uko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Jipongeze kwa makofi makubwa. Lakini kwenye safari hiyo wanafunzi walipata changamoto na kulikuwepo na mambo kadha wa kadha waliokutana nayo. Katika asubuhi au mchana wa leo nataka tujifunze mambo manne kuhusu safari ya wanafunzi wa Yesu. Jambo la kwanza tutakalojifunza, sema pamoja nami, wanafunzi walikutana na upepo mkuu. La pili, Yesu aliwaona wanafunzi wakitaabika, akaonyesha mamlaka yake juu ya upepo na bahari. La tatu, Yesu aliona shida ya wanafunzi wake akaenda kuwasaidia. Lakini la nne, wanafunzi walitaka Yesu aingie ndani ya mashua yao. Sasa nichanganue kimoja baada ya nyingine kwa hii nusu saa, alafu ni tuendelee na mambo mengine. La kwanza, wanafunzi walikutana na upepo mkuu. Sema pamoja nami, wanafunzi walikutana na upepo mkuu. Upepo mkuu huu ulikuwa unawarudisha nyuma. Wao wanaendelea upande huu, lakini upepo unawasukuma warudi nyuma. Ikiwa huku walipata shida, lakini ng'ambo ile hakuna shida, upepo unasema rudi nyuma, huko huko kwenye matatizo ya watu. Maana watu walikuwa wanataka kumkamata Yesu kwa lazima wamfanye kuwa mfalme. Yesu akasema ondokeni hapa, nendeni kule. Hapa watu wanataka kunilazimisha niwe mfalme, lakini ufalme wangu haujaja sasa. Mimi nitakuja, nitatawala miaka 1000, nitakaa pamoja na nyinyi watu wangu mnaoniamini, lakini sio sasa. Ufalme wangu ulio sasa ni wa kutawala roho, sio katika mwili. Kwa hiyo upepo unawarudisha ng'ambo kwenye matatizo, kwenye maneno mengi. Sikiliza nikwambie, na wewe ni mwanafunzi wa Yesu leo. Yesu alikutoa kwenye ulevi. Yesu alikutoa kwenye mambo mbalimbali. Mimi Yesu alinitoa, aliniokoa mwaka 74 nikiwa darasa la tatu. Mwaka 74 nikiwa darasa la tatu shule ya msingi. Mtumishi wa Mungu akaja kuhubiri nikaokoka. Kwa hiyo nilikuwa mtu sio mzuri, nilikuwa mpiganaji wa ngumi, lakini pia nilikuwa mwizi, naiba hela nyumbani, ninaenda kununua mandazi kule shuleni. Lakini tulikuwa na shamba la shule ambalo mchana wenzetu wanaenda kula, sisi tunabaki pale. Ninaiba mahindi ya shule, nakamatwa na walimu na Pigwa. Kwa hiyo unavyoniona hivi, nilikuwa mwizi, lakini mbishi mkubwa nyumbani, mkorofi kwa mama, akinikorofisha namwachia na ugali wake, ninafikiri ninamkomesha mama, kumbe ni mimi najinyoosha mwenyewe, najiumiza na njaa yangu. Nasema nisipokula mama aone cha moto, kumbe naona cha moto mwenyewe. Lakini 74 Yesu akasema, Julius, toka huko. Julius, toka huko. Julius, ondoka kwenye ngumi. Julius, kaa mahali pazuri pa amani. Nikaondolewa kwenye ngumi, kwenye ulevi, kwenye ngumi, kwenye wizi na mambo mengine. Na leo niko hapa Laghanga, niko pamoja nami. Oh, haleluya! Amen. Kuna changamoto mbalimbali ambazo Ibilisi anataka urudi huko, lakini cha kufanya ni nini sasa? Biblia inasema hivi, unapokutana na changamoto namna hiyo, mngoje Bwana. Mngoje Bwana. Tulia kwa Bwana. Hukujiumba wewe, hukujiokoa wewe, aliyekuokoa yupo, atakusaidia. Tulia kwa Bwana. Tulia kwa Bwana. Kuna watu wamefuga ng'ombe, kuna watu wamefuga kuku. Ng'ombe inatulia, aliyenifuga hapa atanipeleka chakula, aliyenifuga anajua nina shida ya maji, atanipeleka nitakunywa maji. Kwa hiyo ng'ombe inatulia, saa 2, saa 3, saa 4 haijatoka, hairuki ukuta, inajua aliyenifuga yupo, atanishughulikia. Sikiliza nikwambie, wewe ni wa thamani kubwa mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani kubwa mbele za Mungu. Ndio unayemzalia Mungu matunda. Ndio Mungu anajifurahia watu, anafurahia kwa sababu ya wewe. Kwa hiyo changamoto zilizopo, tulia kwa Bwana, atashughulika na wewe. Oh, Biblia inasema ya kwamba wamngojao Bwana, wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Haleluya! Oh, yeah. Watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya, wataendelea mbele, wataendelea mbele. Alafu sio hivyo tu, watapaa kama tai. Haleluya! Watapaa kama tai. Nieleze mambo machache kuhusu tai. Namba 1, tai. Sifa ya kwanza ya tai. Sifa ya kwanza ya tai niseme haraka haraka, alafu tusonge mbele. Sina muda mrefu hapa, nimebaki dakika 20. Tai, namba 1, tai ni waangalifu, halafu wanakwepa hatari, hawaishi karibu na watu. Kwa nini? Wanajua hapa tutapigwa mshale, hapa tutawekewa sumu, kwa hiyo wanakaa mbali. Ukitiwa nguvu na Yesu unakwepa. Hawa vijana wanataka kunishawishi nirudi, ni kunishawishi nirudi kwenye ngumi, unakwepa. Hawa jamaa wanataka kunipeleka kubaya, unakwepa. Kama nani? Tai anaangalia kushoto kulia, unakwepa. Yeah, haleluya, unakwepa. Oh, haleluya, unakwepa. Kila aina unakwepa. Kwa nini? Una nguvu mpya. Oh, haleluya, una nguvu mpya. Yes, haleluya, una nguvu mpya. Namba 2, tai huona vitu wanavyoviwinda kwa mbali na kuvichukua kwa haraka. Kwa hiyo yuko juu, anaangalia kwa mbali, anajua kuna sungura pale, kuna panya yuko pale, anamuona kwa mbali. Halafu akishamuona kwa mbali haendi polepole. Akienda polepole yule panya au sungura anaweza akakimbia. Kwa hiyo akishamuona kwa mbali, anaona hapa nisicheleweshe, hapa nisifanye nini? Anaenda namna gani? Haraka. Haleluya. Oh, ukipata nguvu mpya, ukipata nguvu, unaona kuna semina yenye kufundisha mambo mazuri, haucheleweshi. Taenda Jumamosi mchana, taenda baadaye saa 3:30 Jumapili. Haraka haraka unasema nataka kukokota kila kitu. Haleluya. Namba inayofuata, tai pia. Nizungumzie haraka haraka. Tai waliooana huishi pamoja. Wanapenda kukaa pamoja.
Mara nyingine dume linaotea, linakaa kwenye kiota, linamsaidia mama ili kuangua yale mayai, na baadaye mama naye anakuja, anaenda kuokota okota vyakula kule, wanaachizana. Nasikia bwana, ukipata nguvu mpya huwezi kusema hili shamba atalimaga mama tu au shamba hili baba atalimaga tu. Kuna kuwepo na mmoja nyumbani, kwa sababu una nguvu mpya. Haleluya! Namba inayofuata, tai. Tai huwa hali mizoga. Sifa nyingine ya tai, tai huwa hali mizoga. Pengine unaowaona wana hawa ni jamii ya tai, lakini tai mwenyewe anapenda kula zile nyama safi, nyama mpya mpya. Kwa nini? Kitu kizuri. Sasa mizoga ni nini? Mizoga ni mafundisho potofu. Mafundisho potofu. Unaambiwa chumvi, sijui vinywaji gani, sijui maji kutoka mizeituni, sijui wapi, sijui wapi. Yesu ni juu ya mizeituni. Yesu ni juu ya maji kutoka Yordani. Yesu ni juu zaidi. Chochote kile nakwambia kinachokuondoa kwa Yesu, kama unaamini maji unamwacha Yesu, huo ni mzoga. Kama unaamini chumvi nje ya Yesu, huo ni mzoga. Kwa hiyo kaa kama tai, utasema hili ni no, hapana, hii hapana, mimi nabaki kwa Yesu. Haleluya! Sasa mambo mengi kuhusu hayo cha kufanya sasa, lakini pia tai utafuta chakula mchana. Tai utafuta chakula mchana kweupe, hataki kutafuta giza giza. Ukishampokea, ukishakuwa na nguvu mpya, utahakikisha mali yako unaipata kwa halali. Unaipata kwa halali. Kwa nini unajificha ficha? Ile ni giza. Ile ni giza. Ile ni giza. Lakini wewe ukipata nguvu mpya unafanana na tai. Haleluya. Kwa hiyo mngoje Bwana. Mngoje Bwana. Mngoje Bwana atulize upepo kwenye maisha yako. Sema kuna upepo wa uchumba. Bwana atatuliza kila kitu. Bwana atatuliza kila kitu. Nikachumbiwa. Nikachumbiwa na dada mmoja mwaka 86. Tulikuwa kwenye mkutano mkubwa. Akaja kuhubiri kwetu Wilson Lazaro. Wengine wanamfahamu Wilson Lazaro. Yuko Ilongero hapa. Akaja kuhubiri mkutano mkubwa na mzungu mmoja anaitwa Sylvain Axel Conrad. Dada mmoja akaniangalia, amevaa shati la ndege miaka hiyo. Nimevaa shati la ndege, nipo tu mimi najisikilizia gospel yangu ametuimbia King David. Gospel hapa. Mimi nasikiliza gospel inaendelea, akaandika barua akampelekea mchungaji wake. Mchungaji akaenda kaisoma. Yaani Julius tu mimi nimempendaga, yeye atakuwa wa kwangu tu, simwachi ngo. Wakaniletea ile barua. Wakaniletea ile barua. Nilipoisoma nikaangalia huyu dada mbona kwao ni matajiri sana. Alafu ni dada mweupe, nakwambia mwendo wenyewe unafurahia. Sasa mimi nilikuwa ninamuogopa kumchumbia. Nilikuwa namuogopa kwa nini? Kwao ni matajiri sana. Lakini pia ni mzuri kuliko mimi. Yeye ni mweupe, mimi mweusi. Nikasema hapa sigusi no. Kumbe yeye akaniletea barua. Nilipo barua ile ikafika kwa mchungaji, mchungaji akaniambia hili.